Kuwashukuru sana, lakini kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani ambaye anapenda michezo, ni kijana, na wakati alivyokuwa anatafuta kura alisema kwamba michezo ni priority yake, wazee ni priority yake, kina mama, vikundi vya kina mama, vijana wa bodaboda wote, na ameanza kuwafikia wote, na safari hii amewafikia watu wa michezo. Si mmeona jamani? Pongezeni basi Mheshimiwa Diwani. Baada ya kusema hivyo, nimkaribishe Mheshimiwa Diwani ili aweze kuwatambulisha wageni ambao wako pamoja na sisi na kutufungia kwa kupeana zawadi ambazo ameziandaa kwa ajili ya mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, timu yenye nidhamu. Kama timu zote hazina nidhamu, basi nafikiri zawadi hiyo tutabaki nayo sisi wanakamati.
Wakati natafuta hichi kiti nilisema wazee na waheshimu, na mmeona ninyi mmeshuhudia siku ya riadha, inaitwa riadha Ile mashindano ya wazee walikimbia hapa na walishinda na walimaliza kwa amani na walishinda kweli, lakini tulifurahi, hata ninyi mlifurahi mlioshiriki. Ikaja wamama wao tukamalizana ofisini, lakini na wao tunasubiri kuna siku ya michezo yao, nasikia wananisumbua kwamba wanahitaji michezo na wao. Lakini baada ya hili ikafuata hili la vijana sasa. Vijana mmeonyesha mchezo, lakini kuna mambo machache ambayo ni lazima niyaseme kwa maana ya michezo katika kata hii. Na baada ya hili kuna michezo ambayo itaendelea hapa. Naomba, nimemwona kakaangu Loti hapa, nimemwona na brother Edu na kina Ignas. Baada ya michezo hii hao vijana, na sisi tutakuwa na michezo wanaita veterani. Na veterani nimeambiwa kata hii kuna vitamino kina Edu, kuna veterani kina brother Loti, kuna Longido huko. Wazee tunasema kuanzia miaka 40 kwenda mbele. Tutakuwa na mashindano ya kwetu na tutashindania na tutakuwa na kombe letu. Nafikiri ili kwa lengo tu, tangu mashindano haya yameanza tulikuwa tuna nia ya kujua timu za kata ya Longido. Yake nitarudia kukukaribisha wewe na kamati itakuwa karibu ili tuweze kutoa zawadi, na itoshe kuambia tumeahirisha mashindano haya baada ya kombe hili kutolewa mpaka tena mwakani 2022. Na tulichokubaliana kwenye kamati, kombe hili litakuwa chini ya timu hilo iliyoshinda itakapofika 2022 ni mwezi wa pili, si ndio? Tumekubaliana mwezi wa pili.
Anasema hii timu ambayo imeshinda atasafiri nayo muda wote kuanzia sasa kwenda kucheza na Kitumbeni.
Wapi kelele hizo hazitoshi? Wapi kelele shamra shamra hizo hazitoshi?
Kwa hiyo naomba muendelee kujiandaa vizuri.
Makofi kwa mheshimiwa diwani.
Na hapa kwenye bahasha naona bahasha imeshiba sana, naomba nije niwakabidhi sasa washindi.
Wapi kelele kwa bahasha? Bahasha imenona.
Kabla hatujawakabidhi kombe, tunaomba tuwakabidhi hii bahasha, uishike vizuri.
Na huyo ndo captain. Makofi kwao. Haya, sasa tunaomba timu nzima ifuate hapo nyuma kutoa mkono. Timu nzima ifuate. Wa mwisho atakuwa Ima. Wa mwisho atakuwa Ima. Wa mwisho atakuwa Ima. Ima, tunaomba upite. Wa mwisho atakuwa wewe. Hao ndio mahasimu wakubwa.
Mheshimiwa Diwani, kuna jambo la ziada. Kuna mdau amejitokeza, anasema wale waliofunga magoli leo wana zawadi yao kutoka kwa mdau.
Wapi kelele?
Yeyote aliyetikisa nyavu leo apite hapa mbele apokee zawadi.
Wapigie makofi kwa wale wafungaji.
Sekondari, mfungaji anakabidhiwa zawadi. Mfungaji kwa niaba amekabidhiwa zawadi.
Vigelegele na makofi kwa vigelegele, makofi mengi sana.
Futari ya jioni hiyo hapo. Asante sana. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ukabidhi zawadi sasa. Nyanyua kabisa juu.
Kapteni apokee.
Captain. Sasa tunakabidhi rasmi. Hata vigelegele, hata shangwe. Panda juu kabisa.
Apande juu ya meza, panda juu. Panda.